Kirinyaga County to be vigilant so that we can protect our farmers.
Now, delays in completing the new Orthodox tea processing line at Rukuriri Tea Factory are now threatening farmers' earnings and bonus buyouts. Factory chairperson Joseph Ranjau says the setback has disrupted production targets and slowed efforts to boost farmer income, even as demand for premium Orthodox tea continues to rise in global markets.
Kama si wale tulipea kandarasi wametuangusha, majani ya Orthodox tulikuwa tuanze kuprocess mwezi wa 8, lakini saa hii wametuchelewesha, tunaona kabla maybe tutaanza kuprocess mwezi wa Disemba. Kwanza ile tunaona hatukufanya vizuri ni kwa upande wa volume, yani wingi wa majani hatukuweza kukua nayo. Mwaka uliopita tuliangusha kilo zetu na milioni 3, na kwa hivyo hii mwaka tumekuja tukafanya mikakati vile tutaongeza mazao, na mazao yetu tutaongeza na kuhimiza wakulima wachune chai na siku 7, na ndio tukue na majani mzuri na majani mingi. Ile idadi tulikuwa nayo mwaka uliopita ilikuwa milioni 18 na 700, na hii mwaka tunatarajia tufuke ama tupate milioni 20 kuendelea. Na wanajua wingi wa majani ndio inaleta cost ama matumizi chini. Kwa hivyo tukipata majani mingi pia nayo matumizi itakuwa chini, na hiyo itaelekeza kulipa mkulima pesa mingi.
Coastal stakeholders.